Bora duniani. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze katika yale ambayo wengi wameyasema, kuongeza mazao ya utalii. Najua historically tumejikita zaidi kwenye kutembelea mbuga za wanyama. Hata hivyo tunajua kwamba kuna fursa kubwa ya kukuza utalii wa fukwe, hot springs. Mheshimiwa Bilakwate hayupo hapa, lakini ukienda Mtagata, Kyerwa, Karagwe kuna hot springs ambazo zinawaletea sana Wajapani watalii, hot springs. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema wizara, jamani, mpanue wigo, lakini pia tumepewa hiki kijitabu, sijui ni kama ni sehemu ya wizara, naomba mkisome, kina ujumbe mahususi. Tanzania ndicho chanzo cha baraka kwa mataifa mengine. Someni jinsi Tanzania ilivyobarikiwa. Nasema hivi, Mheshimiwa Waziri anajua nimekuwa naisemea hii kwamba katika kupanua wigo wa vivutio vya watalii, angalieni vituo vya hija, ile tunaita faith based tourism. Bahati nzuri mimi natoka mkoa ambao una vivutio hivyo vya hija. Kuna Nyakijoga ambayo iko Mgana, kata ya Bwanja, wilaya ya Misenyi. Kwa kweli ukienda Nyakijoga, pengine Kibeho ya Rwanda ambayo inaongelewa kila siku hailingani na hiyo Nyakijoga. Na mtakumbuka huko nyuma kulikuwa na documentary iliyoandaliwa, ilikuwa inaitwa Nipeleke Nyakijoga, na iliandaliwa na Wanakagera na ilizinduliwa na hayati Mzee Benjamin Mkapa. Naamini hiyo filamu ipo na Mheshimiwa Waziri mnaweza mkaiongeza ubora wake ikawa ni kutitangaza hizi sehemu za hija. Lakini pia huko Karagwe, Bukene, Minziro kuna sehemu ambayo kwa kweli kila mwezi wa Januari panafurika. Mimi meseji yangu kwa wizara ni kwamba pamoja na kufurika watu wengi kutoka nchi za jirani na humu ndani nchini, lakini miundombinu bado. Hamna sehemu ya kulala, watu mamia na mamia utakuta wanalala nje. Kwa hiyo mkiweza kuvitangaza hivi vituo mtapata pia na wawekezaji kuweka katika upande wa accommodation. Lakini Mheshimiwa Spika, ningependa pia kuongelea kuhusu ushiriki. Kuna mbunge mmoja ameongelea ushiriki kuhusisha sekta binafsi. Kule Bukoba, Mheshimiwa Angellah Kairuki, unajua kuna wadau ambao wamekuwa wanajituma kutangaza utalii katika kanda ya Ziwa. Kuna wakina Ayam William wa Bukoba Tours, kuna Kiovere, ndio wote karibu miaka 20 wanatangaza, lakini hawapati sapoti ya wizara au taasisi. Na hivi wamepanga, wadau wamepanga kutakuwa na wasanii karibu zaidi ya 100 wanatembelea Kagera na sehemu kama sehemu ya utalii, lakini sijui kama mna habari hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba nisisitize kwamba mkoa wa Kagera ni hub. Tukiitumia vizuri ni mkoa pekee ambao unapakana na nchi nne, yani kabla hujaenda kwingine. Kwa hiyo mkiweza kuiuza hub Kagera as a hub na kanda ya Ziwa, mtaona italeta matokeo chanya. Lakini mwisho niongelee kuhusu chuo chetu cha taifa cha utalii kwamba kiimarishwe, imesemwa sana, lakini nisisitize tu Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri kwamba muwezeshe hiki chuo cha utalii kuanzisha ushirikiano na vyuo vya utalii vya mataifa mengine yaliyopiga hatua. Najua mnafungua vyuo hivyo katika kanda Temeke, Tandika, lakini muende nje pia kuweza kupata katika kutrain watu wetu, hasa katika customer care, mnahitaji input ya vyuo vya kimataifa. Mwishoni niseme lugha. Mheshimiwa Spika, katika tour guides, ukienda nchi yote, Mheshimiwa Spika, umekuwa unazunguka na juzi nilikuona wakati unatembelea kanisa lile maarufu kule Cairo, ulipofika umeona kwamba hiki kituo ni kituo cha imani, lakini kituo cha utalii, lakini lugha. Nadhani kuna mtu umemsikia anaongea Kiswahili pale. Kwa hiyo mimi nasema mjitahidi, kwa vile sasa tunahamasisha nchi nyingi muweze kufundisha lugha mbalimbali. Akija Mchina Mtalii akisikia guide anaongea Kichina, mtaona wengi tu. Kwa hiyo naomba muweke msisitizo katika kutumia hizo lugha simulizi kwa wageni kwa kutumia lugha hizo za fakta. Mheshimiwa Spika, kama sijasikia kengele niseme kuhusu retention. Naipongeza sana serikali kwa uamuzi wa kuruhusu taasisi zilizo chini ya Wizara ya Maliasili kuwa na retention ya fedha wanazozalisha. Hatua hii itaiwezesha taasisi hizi kuboresha huduma zao na kutatua changamoto ambazo nimezitaja. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema yote hayo, naomba kuunga mkono hoja na kumpongeza wifi yetu.
Kengele ya pili imeshagonga.
Asante sana.
Asante sana.